Leo hii tunaendelea kusherehekea uhuru, miaka 60 ya uhuru wetu, na tumesherehekea sisi kwa kuhitimisha mahafali ya tatu ya DIT campus ya Mwanza. Lakini pia yamekuwa ni mahafali ya kihistoria. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu ni mara ya kwanza kwa taifa letu kuwa na wahitimu ambao wana stashahada katika teknolojia ya ngozi. Hata kama wapo wa aina hiyo wengine au hata wenye shahada, lakini hao wameandaliwa nje, wameandaliwa katika mataifa ya nje. Sasa hivi ni hapa Tanzania kwamba tumekuwa na zao letu sisi wenyewe. Wahitimu wenyewe wala si wengi sana, ni watano tu, lakini tayari wote wana ajira. Hiyo inaonyesha kwamba ni kiasi gani uhitaji huo ni mkubwa.
Chama chetu tutaendelea kushirikiana na serikali katika kuhakikisha mafundi wanatimiza wajibu wao na kutojiingiza kwenye matendo yanayovunja sheria za nchi. Tutashiriki kwa kutoa taarifa kwenye vyombo husika. Ombi letu, tunaomba mafunzo kama haya yatolewe kwa jeshi la polisi, hasa kitengo cha uhalifu wa mtandaoni, ili tuwe tunaongea lugha moja badala ya kutufanya sisi ni mitaji. Kwa takwimu za Mamlaka ya Mawasiliano TCRA, watumiaji wa laini za simu wako zaidi ya milioni 50 na wote hawa wanatumia simu za mkononi. Ukiangalia uwiano wa mafundi hatufiki hata 100,000. Hatufiki hata 100,000 nchi nzima. Unaweza kupiga hesabu ukaona kila fundi simu anahudumia simu ngapi. Hivyo tunaamini tuna mchango mkubwa wa kusaidia serikali kukusanya kodi kupitia miamala mbalimbali, kwa sababu sisi ndio madaktari wa simu hizo.
Umoja wao ambao unaweka taarifa kumbukumbu ya simu ambazo zimetengenezwa. Kwa hiyo wanajua kabisa kwamba wakiwa na taarifa hizo wanajua kwamba hii simu imetengenezwa na fulani na aliyeleta simu ambaye anajulikana fulani. Na mara nyingi ukiona kabisa kwamba wale wanaopeleka simu ili ziweze kwenda kufanyiwa matengenezo ambayo yanaendana na kuflash au kubadilisha email, mara nyingi wamekuwa wakiomba vitambulisho, wanakuwa ni wagumu kutoa, na wanapokuwa wagumu kutoa, maana yake wanajua kabisa wale mafundi kwamba huyu si mtu mwema, na mara nyingi wanatoa taarifa kwenye mamlaka mbalimbali, na hatimaye mara nyingi wamekuwa simu zile zikipatikana zinazotokana na wizi au simu ambazo zilipotea lakini mwenyewe hakuweza kurudishiwa kwa wakati. Kabla ya kupata mafunzo alikuwa mtu akienda kutengeneza simu hasa katika maeneo ambayo yanahitaji kubadilisha email number au kufuta email number. Mwanzoni walikuwa wanatengeneza bila kuangalia wanatakiwa wafanye nini, lakini kwa sasa hivi hao hao mafundi lazima watamuomba kitambulisho wanayetaka kumtengenezea, kama anataka kufuta au kuflash au kufanya nini, kwa sababu simu bila kuwa na mafundi simu, maana yake simu ikiharibika haitengenezeki kwa sababu hakuna fundi simu. Kwa hiyo ndio maana tunahakikisha kwamba mafundi wengi wajifunze kuhakikisha kwamba wanajua hii fani kwa ufasaha zaidi, kwa sababu bila kufanya hivyo maana yake simu nyingi ambazo ziko zinafanya kazi zinapopata hitilafu, kwa mfano imepasuka kioo au imepasuka protector, kama fundi hayupo, maana yake ni kwamba haitaweza kutengenezeka, na kutoweza kutengenezeka maana yake ni kwamba inaleta usumbufu kwanza kwa mtumiaji, lakini vile vile inapoteza uwezekano wa kuwa na mawasiliano kwa wakati. Kwa hiyo tunahitaji mafundi simu na tunawahitaji wa kila aina. Mimi nitashukuru hapa kuna mafundi simu wa kike wametajwa pale, na nyinyi mliwaona kabisa wanasimamishwa pale, vipi walivyosimamishwa, mliona walivyopiga makofi, walivyoshangilia. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba hawa mafundi tunawapa nguvu, tunawapa uwezo na kuwasaidia kuhakikisha kwamba wanaendelea kujifunza ili waweze kufanya kazi kwa weledi.
Naomba nijibu kile ambacho ndugu zetu waliopata mafunzo ya utengenezaji wa simu katika risala yao kuna hoja wameitoa ambayo nilifikiri inatakiwa ipewe uzito, na sisi kama serikali ambao tunafanya jitihada kubwa ya kuwaendeleza vijana wetu, TCRA ni moja ya taasisi za serikali. Mafunzo yaliyotolewa tunaamini yana mitaala ambayo inaongoza mafunzo. Inapotokea miongoni mwetu kuna watu wanakwenda tofauti, tunaamini kuna jambo la kulishughulikia. Kile kilichozungumzwa hapa, yule msoma risala Kama mmeandaa majina ya wale ambao mnasema wanawageuza kuwa ni mitaji, nitaomba nikabidhiwe ili na mimi nifikishe kwa kiongozi wetu wa mkoa ambaye nimemwakilisha hapa, ili tutafute namna ya kuliweka vizuri jambo hilo, na hili haya mafunzo mnayoyapata yaende sambamba na lengo la serikali katika kuwasaidia vijana wake. Kwa hiyo kabla sijaondoka, kama umejiandaa fanya hivyo. Kama hujafanya hivyo, basi nikupe nafasi, ukishakamilisha tutaacha mawasiliano utukabidhi ili tuweze kufikisha ujumbe.